Kwa hiyo niwaambie, niwaahidi ndugu zangu kwamba mageuzi yapo na tutajenga taifa jipya. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania lenye ushindani wa kisiasa bila vurugu. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nawiwa kueleza faraja yangu kuweko hapa leo. Nimewasikia. Unajua wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo walomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu siku ulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila amani na utulivu hakuna maendeleo. Hakuna. Ile fear tulosema no hate no fear, fear itakuwepo. Kwa hiyo tujengeni amani, tupate utulivu, twende na maendeleo yetu. Na yale yaliyodaiwa hapa yote yatafanyika tu. Hakuna gumu pale, yote yatafanyika tu. Lakini kwanza tujenge amani, alafu tuangalie mengine yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba haya mazungumzo ni endelevu. Tunaendelea kujadiliana. Tulijadiliana kwa upande ule kule, wakaleta ripoti yao, wakaleta concern zao. Tumejadiliana na nyinyi, mmeleta concern zenu, tumeanza kutekeleza na waona mnasutana huko, tumeanza kupokea, bado hatujaanza kupokea, lelelelele, mambo mengi, lakini mambo yanatekelezwa moja moja na tutakwenda mpaka tutafika pale ambapo tumetaka. Nadhani nimesema vya kutosha. Bado niendelee? Haya, naendelea. Nasema hivi, leo hapa wote tumejawa na furaha, na hiyo ni kwa sababu ya matunda ya mazungumzo na maridhiano. Ndugu zangu, siasa ni mchezo, mchezo wa fikira na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe, na mimi naona kasema nini na mjibu na jidefend. Wote tukiwa na lengo kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti Mbowe, kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapo, hamna dhamira ya kushika dola 25. Hamna. Mnajua mama yupo. Mnajua mama yupo, dhamira hiyo haipo. Lakini niseme yes, wote tuna lengo hilo, lakini sasa tukafanye kwa ustaarabu kama wanadamu, kama watu, tuheshimiane na nchi yetu iheshimike duniani. Nataka kuambia kipindi hiki kifupi, nchi yetu inaheshimika sana duniani. Sana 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 duniani. Kwa hiyo tusirudishe chini, tusirudishe nyuma. Twendeni na mwendo huu, tuweke heshima ya nchi yetu pale inapostahiki. Tanzania ni taifa kubwa, tusilitolee sifa yake. Nimekusikia dadangu. Nimefurahishwa na nyimbo zenu.
Nilikuwa nazisikiliza, kiacha kile kipande sijui cha tarehe 5 mwezi gani sijui tuliandamana tukafanywaje sijui tunadai, lakini maneno mengine yote ni ya haki ambayo ndio tunaitetea hata sisi CCM. Ni ya haki ambayo nyie mnadai na sisi tunadai, wote mnasema Chadema tunataka amani, na sisi tunahakikishia tunataka amani. Twendeni tudumishe amani yetu ya nchi. Kuna beti zinasema sijui vitisho, kupigana, sijui kufanywaje, na nina hakika zile beti zitabadilika karibuni hivi. Kwa sababu si mmesema wenyewe na mwenyekiti amesema kwamba sasa tunaona mambo yamenyooka. Kwa nadhani zile beti nazo zitakwenda kubadilika. Lakini nimevutiwa pia na lile la mwamba tuvushe salama. Sasa nataka mkaibadilishe mseme mama tuvushe salama. Wanawake oye! Mama tuvushe salama.